Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimezindua mabaraza ya ushauri kutoka kwa waajiri nchini ili kukishauri chuo hicho katika uandaaji wa mtaala mpya utakaosaidia kuandaa wanafunzi ambao wataweza kuajirika. Mwanahabari wetu Glory Mbwilo anatuarifu zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimezindua mabaraza ya ushauri kutoka kwa waajiri nchini ili kukishauri chuo hicho katika uandaaji wa mtaala mpya utakaosaidia kuandaa wanafunzi watakaoweza kuajirika. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa elimu ya juu nchini Dr. Kenneth Hosea amekipongeza chuo kwa hatua hiyo, kwani kinaunga mkono maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutaka mtaala wa elimu kuanzia ngazi ya msingi hadi vyuo vikuu kubadilishwa ili kukidhi matakwa ya waajiri. Pia ametoa rai kwa wakufunzi chuoni hapo kushiriki kwenye mafunzo ya vitendo ili kupata vitu vipya vya kufundisha.
500 lecturers, professors wanatakiwa waende wafanye internship, yani watoke wale wa pale mechanical au wa pale civil prof waende kwenye kampuni Advent ya kiongozi hapo. Sisemi wanafunzi, nasema waalimu waende wakae pale, barabara inaanza kuchongwa wapo, na kadhalika na kadhalika, ili warudi sasa. Wakifika ofisini lazima ule mtaala na staili yao ya kufundisha itabadilika sana.
Kwa upande wao viongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao ni makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisye na naibu makamu anayeshughulikia taaluma Profesa Bonaventure Rutinwa wameeleza kuwa mabaraza hayo yametokana na mradi wa uboreshaji wa elimu ya juu HEET ambao umepewa ufadhili na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia ambao utawezesha waajiri kueleza mambo wanayohitaji yaongezwe kwenye mitaala kutokana na namna wanavyowapokea wahitimu na kuwaomba waajiri kutoa ushirikiano kwa chuo katika suala hilo.
Tumewaita wadau ambao ni muhimu katika kufikia adhima ya kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa manufaa ya Watanzania wote. Sisi tuko darasani, wao wako kwenye sekta ya viwanda. Tumewaita kwa lengo la kutushauri, kwa sababu wao wana uzoefu, wao wana ujuzi katika masuala yanayohusiana na viwanda.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeanza mchakato wa kubadili mitaala yetu ili iweze kukidhi mahitaji ya sasa hivi, na mapitio hayo yanajilenga katika maeneo matatu ya muhimu. Eneo la kwanza ni maudhui au content ya training yetu ikidhi mahitaji ya sasa hivi. Eneo la pili ni kuwapatia wahitimu ujuzi, kuwapa elimu ujuzi itakayowawezesha kwenda kuajiriwa au kujiajiri pale inapobidi. Na eneo la tatu ni kuwajengea uwezo wa kuwa waajirika kwa urahisi, yani ile attitude yao.
Nao baadhi ya viongozi wa makampuni wamefurahishwa na hatua hiyo ya chuo, kwani wamekuwa wakipitia changamoto ya kuwafundisha upya wahitimu pale wanapowapa ajira, jambo ambalo lingeweza kufanywa chuoni hapo, na kuahidi kutoa ushirikiano.
Niliandika kitabu ambacho kinaitwa Electrical Standards and Principles. Kimsingi nilikuwa natamani kipite mlango gani kuingia chuo. Yaani ilifika mahala nagawia wanafunzi wa chuo vitabu hivi bure. Nimeingia gharama, lakini angalau kiweze kuonekana, lakini haikuwa njia sahihi. Ila kwa sasa hivi naona huu mlango utafaa kuelezea kitu ambacho kilikuwemo kwenye kipo ambacho kwenye kitabu na kinafaa kwa ajili ya kufundishia. Mimi kama kwenye industry nimekaa muda mrefu kama miaka hiyo 20 ambayo nasema napokea wanafunzi magraduates wengi wengi tofauti tofauti. Hata jana unafundisha watu session ya asubuhi mpaka unawaambia nimechoka, hadi wanafunzi wenyewe wanakuambia pole. Yaani wanafunzi wenyewe ni mashahidi. Hata wale ambao wamepita mikononi mwangu unaweza hata ukawahoji wawili watatu, mtu anaona kabisa anatoka chuo ana GPA nzuri kabisa ya above 4 wakati mwingine, au hata alikuwa wa kwanza kitaifa, lakini akija sokoni anakosa confidence kwa sababu anayoyakuta ni tofauti kabisa na aliyofundishwa.
Itasaidia kwa chuo kuweza kuboresha hali ya utoaji wa mafunzo, kwani watakuwa wanapata mrejesho kutoka katika viwanda na biashara mbalimbali au kutoka kwa waajiri kutokana na lile hitaji la ujuzi au nguvu kazi ambayo inahitajika sokoni.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.